MFALME Zumaridi.
Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa Star TV. Mbele yako mahali hapa uko nasi watumishi wa Mungu, tumekuletea kipindi kizuri kabisa. Watu wanahangaika sana na uchawi duniani, wanateseka na kuhangaika na nguvu za giza katika dunia hii, ndugu mtazamaji wa Star TV. Hivyo kipindi hiki tunakuletea siri za wachawi. Umeona Mungu aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi imempendeza kuwakamata wachawi na kuwaweka chini yake na kuwatolea nguvu za giza kichawi na kuwafanya kuwa watumishi wake. Mahali hapa niko na mtumishi wa Mungu mbele yako. Mahali hapa niko na mtumishi wa Mungu Neema Kaiza. Mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, pia yuko na binti yake wa kazi mahali hapa, na binti yake wa kazi yuko mahali hapa. Mabinti wa kazi hawa ndugu walikuwa wanatumia nguvu za kichawi, waliwatoa Bukoba, lakini yeye hakutambua, alitumiwa tu akapandishwa gari akaletwa ndio kufanya kazi, lakini kumbe alikuwa ni wachawi, wana uchawi ndani yao. Basi baada ya kuja mahali hapa, mtumishi wa Mungu bwana anaabudu mahali hapa, alivyoenda kuwapokea, cha kwanza kwanza yeye kabla hajaanza anaenda kwanza mahali hapa, wanafanyiwa utabiri. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa utabiri kupitia unabii, ilibainika kwamba kuna uchawi ndani yao na ni wachawi konkodi. Basi nilikuwa naomba kwa muda huu na saa hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu, yeye ndiye aliyemtafuta binti huyu, atatueleza aligunduaje kama ni mchawi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mnamo mwaka 2016 mwezi wa pili niliagiza msichana wa kazi kutoka Bukoba ambaye yuko upande wa kulia wa baba yangu Mfalme Zumaridi. Nikamwagiza ndugu yangu ambaye nilijua kabisa yuko karibu na mimi, atamtafuta mtu bora ambaye ataweza kukaa na mimi kaendesha shughuli zetu. Basi na yeye alinitafutia huyo binti akawa amemleta. Huyo binti alikuja kwangu. Kweli alipofika kwangu mimi nilimchukua nikamleta kwa Mfalme Zumaridi. Akaingia kwenye ramani akaonekana ana kaugonjwa ka uchawi. Huyo binti ambaye yuko mkono wa kuume wa Mfalme Zumaridi alichukuliwa Bukoba mwaka 2016 mwezi wa pili, akapitiliza akaenda Dar es Salaam. Alivyoenda Dar es Salaam akaendelea kukaa na watoto wangu, lakini akawa kila siku anaona maono. Mwanangu akaniambia kwamba huyu msichana uliyeniletea mama anaona maono sana. Nikamwambia angalia sana, sio akawa anakuletea maono ya kuzimu, kwa maana na shetani ana maono. Binti wangu akawa yeye aamini, kwa kuwa alikuwa na shida na muhitaji, akajua ni maono ya Mungu. Mungu naye alivyo mwema akanipeleka Dar es Salaam. Nilivyoenda Dar es Salaam kweli akaanza kutoa maono. Nilimwambia haya si maono, nimekaa kwa Mfalme Zumaridi, maono nayajua, na bahati nzuri kapanda unabii ndani yangu. Hayo nayosema ni uongo. Baada ya kumtikisha sana, niliona binti anaanza kushiriki. Akasema, bibi umejuaje? Nikasema ndivyo ilivyo. Kwa kweli hatukuchukua muda tukawa tumemrudisha Mwanza. Alivyokuja Mwanza ndiyo yakafumuka yote aliyokuwa anayafanya, atakuja aeleze mwenyewe kwa maana niko naye. Nikaleta mwingine tena, kwa maana na Mungu amenijalia amenipa watoto, naye wakawa na muhitaji, wakamtuma kutoka Bukoba naye akaja. Sasa yeye alivyofika, kumbe bibi yake amemtuma achukue baba mwenye nyumba ambaye ni mume wangu mimi. Nikamleta kwa Mfalme Zumaridi, wakamtabiri, wakagundua naye yuko na mambo haya ya giza. Kwa hiyo naomba muwe makini, msikilize Zumaridi, muone kazi ambayo amekuja kutufanyia na kuokoa roho zetu.
Basi ndugu mtazamaji wa Star TV, nadhani umemsikiliza mtumishi wa Mungu aliyoyaongea kuhusu mabinti wake wa kazi wote wawili mahali hapa. Basi kwa muda huu na saa hii nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Isaac, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Ni kweli kabisa wanachokiongea, ni kweli mimi nilikuwa namtumikia shetani kwa njia ya uchawi. Na mimi nilianza uchawi nikiwa mtoto mdogo sana, ambapo bibi yangu alikuwa akinitokea kwenye usingizi nikiwa nimelala, ananichukua nafsi yangu, tunapitia juu ya kaburi lake katika ulimwengu wa roho. Na huyo bibi yangu alikuwa ameisha kufa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui ni kitu gani ambacho anakitafuta kwangu. Nilikuwa sijui ni lengo gani ambalo analitaka juu yangu. Kumbe yeye alikuwa na lengo lake ambalo alikuwa analihitaji kutoka kwangu, ila mimi kama mimi nilikuwa sijui. Basi siku moja wakati nimelala, nilikuwa mdogo sana, alinitokea bibi yangu wakati nilikuwa nimelala kwenye usingizi. Nilimuona, nilikuwa niko sehemu moja, kulikuwa kuna nyasi, alafu kuna miti mikubwa mirefu sana, nikiwa nimesimama. Basi bibi yangu alinitokea, nilimuona kwa mbali sana. Nilipomuona nikashtuka.
Nikaanza kuwaza, nikasema bibi yangu mbona yuko hapa? Basi pale pale nilichukua uamuzi nikamfuata bibi yangu. Nilipomkaribia akaniambia, mjukuu wangu uko hapa? Nikasema ndio bibi, niko hapa. Akasema twende. Basi pale pale aliweza kunibeba na kuniweka mgongoni. Lakini vile alivyokuwa akitembea, alikuwa atembei kama wanadamu. Yaani alikuwa anapitia saizi kama hii angani. Basi tulipofika mbele, kichwa nikaona kimetoka, kikabaki kiwiliwili, wakati huo mimi niko mgongoni. Basi pale pale tukajikuta tumefika kwenye kaburi. Tulifika kwenye kaburi pale pale, tulipitia pale pale juu ya kaburi, tukatokezea kuzimu. Basi tulipofika kule, yani kulikuwa ni pa ajabu sana. Kulikuwa kumejaa giza nene sana. Ni tofauti kabisa na hapa duniani. Tulipofika kule, kichwa kikarudi. Nikamuuliza, je, hapa ni sehemu gani? Mbona ni sehemu kama hii ambayo ni tofauti na ilipotoka? Akasema, mjukuu wangu tulia, mimi nimekuleta kwenye ulimwengu mwingine. Mimi nimeisha kufa, lakini sio kwamba nilikufa, ila bado ninaishi huku tulipo. Unaona? Akasema, kati ya wajukuu wangu nimeangalia wote hawanifai, sina mtu wa kumrithisha endelee kufanya ile kazi yangu. Kwa hiyo akasema, mimi nimekuona wewe ndio unafaa kuweza kutenda kazi yangu ambayo nilikuwa nikiitenda. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo, mimi pale pale moja kwa moja nilichukua uamuzi. Yaani kipindi nipo mdogo sana. Nilichukua uamuzi nikasema basi sawa, kwa sababu laiti kama ningekuwa nimeisha kuwa nisingeweza kukubali. Ila nilikubali kwa vile nilikuwa bado nipo mdogo. Kule kule kuzimu kulitokea sehemu moja, yani nikakuta watu walikuwa wamekaa, yani wamekaa wamejipanga, alafu mimi na bibi tumekaa katikati. Walikuwa wamevaa nguo nyeusi, wamejifunga namna hii, alafu wamejifunga vitambaa kichwani. Basi wakawa wanacheka sana, wanazunguka. Mimi niko pale pale katikati na nilikuwa najiona niko mkubwa wakati huku niko mdogo. Basi wakawa wanazunguka, wanacheka, wanafurahi sana. Baadaye ndipo bibi wakanyamaza. Bibi akasema, nimemleta mjukuu wangu ambaye nimempenda, haje hafanye hivi vitu, anilisi mimi. Basi kumbe bibi alikuwa amemtoa mama yangu kafara kwa ajili yangu mimi. Kwa mama yangu alimtoa kafara kwa ajili yangu mimi niweze kutenda kazi vizuri. Kwa hiyo kule kuzimu kilichoendelea ni kwamba kuleta chungu kikubwa, yani kilikuwa ni kikubwa sana, kikiwekwa katikati na kilikuwa kimejaa damu. Bibi hapo akasema moja kwa moja, hapa naenda kutimiza agano langu, naenda kutimiza kazi yangu ambayo nilikuwa nikihitaji kwako. Basi pale pale aliniambia nibebe kile chungu. Nilivyokibeba kile chungu kilikuwa ni kikubwa, lakini ni saizi ya kati. Nilivyobeba kile chungu niweza kukichukua, akaniambia kwamba kunywa hiyo damu kidogo. Basi na mimi niliweza kubeba nikanywa ile damu kidogo tu ya maji. Lakini vile nilivyokunywa nilisikia ninakuwa mkubwa. Hapo hapo yani nilianza kuona ufahamu unabadilika na kuwa mtu wa ajabu, yani ambaye hata sijitambui, yani ile roho yani ya ujasiri ikanijaa ndani yangu, maana ile damu ilikuwa ina nguvu kubwa. Basi baada ya hapo nilishtuka kwenye usingizi, nikaanza kuwaza, na hiki ni nini? Mimi nilikuwa kuzimu. Asubuhi baada ya kuamka nilijikuta nimechanjwa chale. Na hapo nilipokuwa nimechanjwa chale nilikuwa nimepakwa dawa. Basi yani ile roho yani roho ya kinyama ilianza kuingia ndani yangu. Nikaanza kuwachukia watu. Yani hata nikienda shuleni kwa wanafunzi wenzangu, yani sionyeshi ile hali ya kuwapenda. Yani nakuwa hivyo tu, mtu anachoongea chochote mimi nakasirika. Ninakasirika na kuwa na ghadhabu kubwa, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho bibi yangu alikuwa akiniwekea. Basi haikuishia hapo. Siku nyingine aliponifuata nikiwa nimelala, jitokezea ilikuwa ni sehemu ilikuwa ina giza sana. Lakini baada ya kufika pale na kulikuwa kuna watu wengi wamezunguka pale.
Na baada ya kufika pale aliniambia kwamba hapa ninakuja kukamilisha kila kitu ili na wewe ukamilike. Basi baada ya kusema hivyo nilikalishwa katikati. Nilikalishwa ile staili, nilikalishwa, yani niliambiwa nikae hii staili ya hivi ya kukunja hivi miguu. Basi mimi nikakaa hivyo. Pale pale bibi akasogea pembeni. Alikuja mwanaume alikuwa ni mkubwa, alikuwa amejifunga vitambaa vyeusi, amejifunga hivi, amepitisha mkanda mwekundu kiunoni. Basi baada ya kuja pale akawa ananitekea sana. Sasa mimi pale pale nikabaki kushangaa. Pale pale aliweza kunyoosha mkono wake namna hii juu. Yani pale akatokea kitu kikubwa kama mwanga kwenye mkono kwa yule mwanaume ambaye amenitokea. Basi pale pale yani kile kitu, yani kile kitu akakidumbukiza kwenye macho, yani nikasikia kabisa kinaingia kwenye kinaingia. Basi akasema kwamba hiyo kitu ni ulinzi. Hicho kitu kina nguvu kubwa, na hiyo nguvu itajigawa ndani ya mwili wako, utaweza kutenda vitu vikubwa duniani. Basi pale pale yani macho yalianza kubadilika, yani yanakuwa rangi ile tofauti tofauti. Mara pale pale nikajikuta nina nguvu mwili mzima. Akanyosha tena mkono wake hivi, ikatokea tena kitu kama kile cheupe, akanishika kwenye huu mkono. Alivyonishika kwenye huu mkono, nikasikia yani mkono unajaa, unakuwa na nguvu, yani ile nguvu ya ajabu sana. Basi pale baada ya kumaliza hivyo, nikaanza kupewa maelekezo. Akaanza kuniambia hivi, utakuwa ukitamka kitu kinatokea. Ukitamka kwamba huyu wewe kesho unakufa, na ni kweli kesho anakufa. Ukitamka kwamba kesho wewe unakuwa kichaa, na ni kweli kesho huyo mtu anakuwa kichaa. Macho yako yani aliniambia ukitazama tu hivi, yani ukageuza tu hivi, tayari unabadilika. Ukitaka kuvaa umbo, yani ukajibadilisha hata ukakaa kwenye kiti, nguo, mavazi, kwa kutumia macho, yani macho kuyazungusha namna hii. Akaniambia na hapa, yani nguvu ambayo nimekuwekea kwenye huu mkono, yani huu nguvu utakuwa yani itakuwa inatumika, yani mkono ukiunyosha tu hivi tayari skrini inakuja mbele yako kwa sehemu ambayo unataka kwenda au kinataka kutokea nini kitu mbele. Ndani ya huu mkono ukiutumia hata ukitaka kumchukua mtu unanyosha tu hivi mkono. Kuangusha magari unanyosha tu hivi mkono, gari linabinuka. Kana kwamba wamepata ajali, kwamba wengine wamekufa, kwamba wengine wamejeruhiwa, kumbe inakuwa sivyo. Na gari linaonekana kwamba limepata ajali, kumbe inakuwa sivyo. Pale pale tunabadilisha zile nafsi zao, tunazishusha kule kuzimu. Pale wanabaki tu tunaona kwamba ni watu, kumbe tayari katika ulimwengu wa roho tumeshawashusha kuzimu. Pale wanabaki tu makopi. Kwa hiyo unakuta wengine wanawapeleka mahospitalini kuwatibu, ambapo pale ile sehemu ambapo anakuwa amechubuka pale, yani kile kinakuwa sio kiungo chake tena, kinakuwa kimeshawekewa cha bandia, kama ni mguu wa mbuzi, kama ni mguu wa kuku, kinakuwa kimeshawekewa kitu kama hicho. Alafu kile kiungo original tayari sisi tunakiteremsha kuzimu, kinaenda kufanya kazi nyingine. Baada ya kushtuka, yani nilijikuta tu yani hapo hapo nimeanza kubadilika, yani mtu nikimwona fulani ananikasirisha, hapo hapo nataka nimuondoe au nimfanyie kitu kibaya chochote kile. Basi hiyo hali iliendelea hivyo hivyo, ilienda kufanya hivyo hivyo uchawi mpaka mashuleni. Mwalimu anataka kunipiga, ninamgandisha mkono kwa kutumia macho, nikitazama hivi mkono tayari unaganda. Wapo walimu wengine walipata stroke ya miguu kwa sababu walikuwa ni wakali sana. Walivyokuwa wakitupiga nilikuwa ninachukia sana, ninajawa na hasira. Wao kwa kutumia macho yangu nilikuwa naweza kuwatupia ajali. Kwa hiyo kupitia kupata ajali, ule mguu tunaugeuza, Tunautoa au mkono au kiungo chochote tunatoa, tunaweka kiungo kingine tofauti kabisa, kile tunakishusha kwa ajili ya kwenda kukitendea kazi kule kuzimu. Basi hata watoto mashuleni, wanafunzi, anabaki anasumbuka na kidonda mguu, mguu unaoza mpaka unafikia hatua ya kwenda kukatwa, lakini kile kiungo kinakuwa sio kiungo chake, kinakuwa ni kiungo cha mnyama tumemwekea pale.
Kwa hiyo huko anabaki anasumbuka na kidonda na mguu akiponi.
Basi niendelea hata wanafunzi shuleni, aliyekuwa akinikasirisha, nikimnyosha tu hivi kidole, nikakusoma nikakwambia wewe subiri, lazima kuna kitu kitakupata, aidha utakufa, aidha akili zako ulizonazo darasani nitazichukua, nitazihamisha na kuzipeleka kuzimu. Kwa hiyo nakuta watoto wengi mashuleni anakuwa na akili, lakini baadaye anajikuta zile akili hana. Ni kwa sababu zile akili zinachukuliwa na shetani katika ulimwengu wa roho, anabaki kopi. Kwa hiyo niliendelea kufanya hivyo, na kweli na kila kitu ambacho nilikuwa nikikiongea walikuwa wanakitekeleza. Ninapotoa maagizo wanayatekeleza, ni kwa sababu ya ile nguvu ya kichawi ambayo nilikuwa nimewekewa imejaa ndani yangu. Kwa hiyo tulikuwa tukienda kwenye makanisa, tunaenda tunasali, ninaenda ninawakuta na wenzangu mle wako uchi, lakini watu wengine ambao hawana hiyo nguvu walikuwa hawawezi kutuona wala hawawezi kugundua kwamba hawa wakoje. Lakini wenyewe katika ulimwengu wa mwili wanaona kwamba tumevaa nguo, tuko safi, lakini katika ulimwengu wa kiroho tuko uchi, tunatembea, tunaenda yani mtu anakuja anasema kiuno nimekuja kinaniuma. Kiuno kimekuja kinaniuma. Kumbe sisi pale tunaenda pale pale tunamuongezea tena kizidi kumuuma zaidi. Kanisani humo humo. Na tulikuwa tukiweza kukwenda hata pale madhabahuni. Tunaenda tunacheza pale, tunabadilisha mic. Ile mic tunaitoa, tunaweka sehemu za asili za mwanaume, ndio tunaweka pale ile mic tunatoa. Kwa hiyo yeye kama yeye anaona kwamba ile ni mic, kumbe ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo matendo kama hayo mimi kama mimi niliyafanya. Na humo humo kanisani tuweza kushusha nafsi za watu nyingi sana. Watu wengi makanisani wanaenda kusali, wanajua kwamba wanaenda kumwabudu Mungu, kumbe pale wanaenda kuabudu kitu kingine tofauti kabisa. Kote nilienda kusali, lakini hakuna mtu aliyenijua. Mara nyingi wao wanasema kwamba walokole ndio wana Mungu sana, kwamba mchawi hawezi kukanyaga mle, lakini hapana. Kiongozi wao huyo huyo ambaye anawaongoza, huyo huyo anafanya mambo ya kishirikina. Aongozi yeye kama yeye, sio kwamba anakuwa anaongozwa na Mungu, hapana. Bali kuna nguvu nyingine ambayo anakuwa akiitumia kuwaongoza hao waumini. Kwa hiyo waumini wanaamini, wanajua kwamba kweli huyu ana Mungu, kweli huyu ametumwa. Kumbe ni kitu kingine tofauti kabisa. Yaani inakuwa ni siri yake yeye mchungaji. Lakini mimi kama mimi nikienda kusalia kwenye hiyo kanisa, tunakuwa tuna connection mimi na yeye katika ulimwengu wa roho. Lakini kama una hiyo nguvu ya uchawi, huwezi kujua pale kuna connection gani. Lakini kumbe pale kuna vitu vikubwa, kuna connection kubwa katika ulimwengu wa roho. Mjua kabisa ni mchawi kwa sababu na yeye anakuwa anachata ya kichawi. Kwa hiyo tunakuwa tukijuana, na kwenye vikao tulikuwa tunakutana na wachungaji mbalimbali. Tunaendesha vikao kule kuzimu. Lakini wanarudi duniani wanajifanya kwamba wamembeba Mungu, kumbe wanatumia nguvu za giza. Lakini sio wachungaji wote ambao wanatumia hizo nguvu za giza. Wapo wachungaji wengine ambao wakizitumia hizo nguvu za giza. Ukienda makanisani wakuta yani kuna wale wachungaji ambao unakuta kanisa limejaa, limefurika mpaka wengine wamesimama. Jua huyo ana kitu, anatumia nguvu nyingine tofauti kabisa. Lakini ukienda kwenye kanisa ukakuta yani watu hawazidi 20, jua huyo hana nguvu yoyote ile, anajitegemea yeye kama yeye, ufahamu wake yeye kama yeye. Kwa hiyo ni mambo mengi nilikuwa nikiyafanya. Tulikuwa tunaenda na wenzangu kwenye makaburi. Kwa mfano mtu amekufa, mnamzika, lakini sisi tulikuwa tunaenda kwa nguvu.
Ni sehemu fulani mtu amekufa na wamemzika. Tunakusanyika na wale wachawi wa mtaa ule. Tunafika kwenye hilo kaburi usiku akiwa amelala. Wenyewe watu wengi sana huwa wanajidanganya kwamba huwa wanazika watu, wanaweka pini, wengine wanawasalia, wanawekea Biblia kwamba hiyo ni nguvu wachawi imlinde wachawi wasije kumchukua. Kumbe sivyo. Tukifika kwenye hilo kaburi, kale kamti kiongozi wetu anachukua, anapiga pale kwenye kaburi mara tatu, au atuchukui fimbo. Wale wachawi wa mtaa ule wanataja jina. Kwa hiyo mkuu wetu analiita jina mara tatu na huyo mtu anatoka. Akishatolewa huyo mtu, tunambeba, tunatembea naye, tumembeba. Kisha mbeba tunafikia mahali ambapo tunakuwa ni sehemu tumekusanyika. Basi tukifika pale kunakuwa tumeishaandaa na maji, panga, visu, kila kitu, mashoka tumeishaandaa. Kwa hiyo tukifika hapo huyo mtu tunamlaza, kisha mlaza tukamaliza, tunachukua panga, tunaanza kukata. Kila mmoja mmoja anaanza kugombania. Mwingine anachukua titi, mwingine anachukua sehemu za asili, mwingine anachukua mkono, huyu mwingine anasema mimi nataka paja, mwingine anasema nataka kiungo fulani. Kwa hiyo tulikuwa tukigombania na tukisha mchinja, kila tunagawana, kila mtu anachukua nyama zake. Na hizo nyama tulikuwa tukizitumia kula. Basi nyama nyingine zilikuwa zikitumika kwa ajili ya kuchoma mishikaki. Tulikuwa tukichukua hii ngozi ya juu, tulikuwa tunaitoa hii ngozi ya juu, inabaki ile nyama ya ndani. Yaani tulikuwa tukibadilisha katika ulimwengu wa roho, inaonekana kama ni nyama ya nguruwe, kumbe ni nyama ya binadamu. Anaitumia kwa ajili ya kuchoma mishikaki, na watu kweli wanakuja wananunua mishikaki, wanakula, wanajua kama ni nyama ya nguruwe au nyama ya ng'ombe, kumbe walikuwa wakila nyama ya mtu. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu tulikuwa tukivifanya. Watu wengi hawaamini kama uchawi upo, lakini uchawi upo kwa sababu mimi nilikuwa nikiufanya. Kwa hiyo hizo kazi ni miongoni ambazo nilikuwa nikizifanya. Yaani kazi yangu kubwa ambayo nilikuwa ambayo kuzimu nilikuwa nikiitumikia sana sana, kulikuwa ni kuleta mafarakano kati ya mke na mume, kwenye familia, kwenye ndoa. Yaani ninafanya ile kuchonganisha watengane, kwa sababu nikishafanya hivyo huku shetani anakuwa anafurahia kweli, kwa sababu shetani hataki watu wapendane wawe na umoja. Kwa hiyo kupitia hayo mafarakano, yani kuwagombanisha ndugu kwa ndugu, yani hapo mimi nilikuwa yani nikisifika sana kupitia hiyo kazi. Maana hiyo kazi nikipewa masharti nisipoifanya nilikuwa nikipewa adhabu kubwa sana kuzimu nisipotimiza masharti niliyokuwa nikipewa. Kwa hiyo hiyo kazi nilifanya kuchonganisha watu, hata ndugu zangu mimi nilikuwa nikiwachonganisha, nilikuwa nina kiburi, wanachoniambia mimi yani sielewi, mpaka shangazi yangu akafikia hatua ya kuwa ananiita wewe ni mchawi kabisa wewe. Sasa mimi ndani ya roho ninachukia, nasema umesema mimi ni mchawi, subiri nitakuonesha. Na huyo shangazi mimi niweza kumnyang'anya kizazi chake, ni kwa sababu alikuwa ni mkali sana, na alikuwa akinifanya tu kosa ananipiga, nikifanya kosa ananionya kwa ukali. Kwa hiyo niliweza kuchukua kizazi chake, mpaka sasa hivi anahangaika, ameshaenda Dar es Salaam kwenye mahospitali makubwa kuchukua dawa nyingi tu, alishameza yani madazeni na madazeni, yani akienda kupima anaambia kizazi kaa pembeni. Kwa hiyo wanampa madawa ameze ili kizazi kiweze kurudi sawa. Kumbe hapana, mle niliweka kizazi fake, kizazi original, nikakichukua mimi nikakipeleka kuzimu, Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwa anahangaika sana kutafuta uzazi kuzaa, lakini hafanikiwi. Ni kwa sababu alikuwa akinitukana, akinipiga, akiniita mimi mchawi. Kwa hiyo nilikasirika, nikaweza kufanya kitu kama hicho, nikamnyang'anya kizazi chake, akabaki kama hivyo hivyo halivyo. Mpaka sasa hivi hawezi kuzaa. Hata akienda kwa mwanaume labda anasema kwamba huyu mwanaume labda ana mapungufu, akienda kwa huyu ni hivyo hivyo. Basi niendelee kutumikia uchawi. Tukiwa Tunatoa makafara mbalimbali, maana kule kuzimu ikifika muda wanakwambia toa kafara. Kwa hiyo mimi kama mimi, baba yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa ni mchawi na alikuwa akitumia mizimu, lakini ile nguvu niliyokuwa nayo mimi iliweza kunizidi, yaani ya kwake iliweza kuwa ndogo, ya kwangu ikawa kubwa. Kwa hiyo tuliweza kumtupia roho ya ugonjwa. Aliugua kwa muda mrefu sana, yaani akafika ile hali ya kuchanganyikiwa kama anakuwa kichaa. Umeona, watu wakawa wanasema kwamba amekosea masharti ya uganga au kwamba mizimu imechukia, amekataa kutoa kafara. Na yeye kafara yake ambayo alikuwa ameitoa ni kuoa wanawake wengi, na kafara nyingine yani ilikuwa ni uzinzi. Watoto wake wote wana maroho ya uzinzi. Alikuwa ni mzee sana, miaka 90 alikuwa ameshafikia huko. Akimtamani mwanamke anamfuata katika ulimwengu wa roho. Yaani akikufuata kimwili ukakataa, katika ulimwengu wa kiroho anakufuata, anakupaka dawa. Yaani ana ule mvuto, yani kwa kuna dawa unajipaka, yani unaonekana kama una mvuto. Kwa hiyo ile dawa ilivyokuwa akijipaka watu yani wanamvutia, anaonekana ana mvuto. Kumbe hiyo tayari ilikuwa ni agano lake na hao wanawake aliokuwa akiwaoa akishazaa nao tayari moja kwa moja anawatoa kafara kuzimu. Kwa hiyo mimi nilivyomtupia ule ugonjwa, aliugua kwa muda mrefu, baadaye nikaweza kumchukua. Kwa hivyo kwa hiyo kule kuzimu ukitoa kafara ya mtu tayari unakuwa yani unaongezewa cheo, unaongezewa na nguvu kubwa ya kuweza kutenda uchafu kwa watu hapa duniani. Kwa hiyo niliweza kumtoa. Kwa hiyo niliendelea kuutumikia uchawi. Niliendelea kuutumikia uchawi. Nilipokuwa nikimuona mvulana ninamtamani, nikimwambia kakataa, wakati mimi roho yangu inamtamani, ninamfuata katika ulimwengu wa roho, ninaenda kutenda naye lile tendo la ndoa, yeye bila kujijua. Akishtuka anajikuta ana hali tofauti, anaanza kujiuliza nini tena hiki, kumbe nilimfuata nikatenda naye tendo la ndoa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo watu tulikuwa tunachukua wanaume za watu, kwa tukiwachukua tunatenda nao tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho. Yaani nilipokuwa nikimfuata huyo mtu amelala kabisa na mke wake, lakini mimi naweza kumgeuza katika ulimwengu wa roho. Ninaweza kumgeuza katika ulimwengu wa roho, yani yeye mwenyewe bila kujitambua, yani anajiona kama amelala, kumbe hajalala, yuko anashiriki na mtu mwingine tofauti na mke wake. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo nilikuwa nikiyatenda nilipokuwa ninamtumikia shetani. Basi niendelee hivyo hivyo kumtumikia shetani mpaka sasa hivi, yani mpaka ni yule kujitambua, mpaka ile kujitambua. Basi wakati nasoma shule, nilimaliza shule 2014 darasa la 7. Nilikuwa nikiingia darasani nilikuwa nakaa kopi, baada ya darasani nilikuwa sielewi mwalimu alichokuwa akifundisha kilikuwa kiingii kichwani, yani anafundisha natoka tu, yani mimi kichwani hakiingii, naona kama yani shuleni ninapotezewa muda kabisa, yani sipendi kabisa kwenda shuleni kusoma. Kwa hiyo nilijitahidi hivyo hivyo nikamaliza shule darasa la 7. 2015 nilichukua hatua ya kwenda Musoma. Nilivyoenda Musoma nilienda kwa ajili ya kufanya kazi ya ndani ili nipate kujitegemea, nipate hela. Nilivyofika kule, bahati nzuri nilimkuta kijana mmoja, kajenga naye urafiki. Lakini urafiki huo ulikuwa ni wa urafiki wa kimapenzi ambao niliweza kuunda naye huyo mtu. Basi mimi nilijikuta yani ninakuwa na urafiki naye wa karibu kwa sababu alikuwa ameishajiungamanisha katika ufilimasoni. Akawa ananiambia mambo mengi sana. Aliweza kunifunulia mambo mazito ambayo yalikuwa yani yanazidi ufahamu wangu mimi. Basi yule mtu niliendelea kuwa na urafiki naye kwa vile alikuwa nazo hizo nguvu na mimi nina nguvu za kichawi. Tulikuwa tunafanya, yani tulikuwa tuna connection fulani hivi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yule mtu nilikaa naye karibu sana, alikuwa akija nyumbani hapo napofanya kazi, alikuwa ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo yule kaka alikuwa na nguvu kiasi kwamba akikushika hapa begani tayari na wewe unasikia yani kwenye mwili wako kuna kitu fulani kinaingia. Basi yule kaka Moja akatukaisha chini akatuambia yeye alivyokuwa anakaa, alikuwa akikaa hivi, alikuwa akikunja miguu namna hii, na akikunja miguu unakuta mara nyingi anafanya hivi, umeona. Lakini mimi nilikuwa sielewi ni kitu gani kinaendelea pale. Kuna ishara nyingi sana ambazo alikuwa akizifanya, ambazo alikuwa akituelekeza hata sisi. Lakini siku moja tulikuja, alikuwa anayo namba ya Wafilimasoni. Tulivyoipiga hiyo namba akapokea mwanaume. Alipopokea tukajiuliza tunaongea nini, tukaikata. Lakini cha ajabu, usiku nimelala, nipo kule kule Musoma hiyo 2016, akanitokea mwanaume. Alikuwa amevaa gauni jeusi na yeye alikuwa ni mweusi, sikuweza kumtambua sura, ila alikuwa amejifunga hivi, ndio alikuwa amejiitana hivi na kitambaa cheusi. Alivyonitokea alikuwa na mwanga mkubwa hapa, akanipiga mwanga hivi, nikashtuka, yani nikashtuka, nikakaa kitandani hivi, nikamwangalia, nikamtazama. Akaniuliza umelala? Nikamjibu ndio nimelala. Lakini kwa vile nilikuwa nina hali ile ya usingizi mzito sana, sikuweza yani ile kukaa, yani kusema ile kuongea naye hapana. Hapo hapo nilivuta shuka na kuweza kulala. Yule mtu halipotelea kujulikana. Kwa hiyo hapo hapo mimi nilichukua jukumu, ilikuwa ni yani nilikaa mwaka mzima, yani mpaka ikafika kipindi yani ile kukaribia sikukuu. Nikajipanga nikasema sasa hii kwa kuwa ni mwezi wa 11 inakaribia sikukuu, nikamwambia huyu mama, nikasema mimi ngoja niende nyumbani. Hapo kijijini yupo ndugu yake na huyu mama kama mnavyomuona hapa, na yeye anafanya kazi hiyo hiyo ya kichawi. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba ukienda pale nakupa kazi, kabla hujaenda Dar es Salaam, panzia pale kwanza, furuga kwanza pale, pasiwepo na maelewano yoyote, ili mimi nipate nafasi ya kuchukua huyu mama huyu, ili mimi nipate nafasi ya kuchukua huyu mama. Nifunga safari, lakini connection katika ulimwengu wa roho yani ikawa inakataa. Nasema yani ikawa najua huko ninakoenda ni kuna usalama kweli? Umeona? Wakati kipindi kile kile huyo kijana ananipigia simu, yani hapo nilikuwa nimeshafanya connection katika ulimwengu wa roho, nimeshafika mpaka hapo Mwanza, nimeshapaona kwamba hapa ni mtu tofauti sana. Lakini kwa kuwa kijana yani alikuwa ni rafiki yangu sana na ni kakaangu na namheshimu, kaamua tu nimfuate ili kusudi nitokee nini na umaskini na mimi nipate pesa. Nilikuja, lakini connection katika ulimwengu wa roho inakataa. Tulisafiri, tulifika hapa Mwanza, lakini tulivyokuja baada ya kufika tu pale getini kwenye nyumba ya huyu mama, yani nilipigwa shoti kubwa ya ajabu. Nikajiuliza kweli humu nikiingia nitahimili? Tukawa tunaangaliana na mdogo wake na huyu mama, tukiingia tutahimili kweli? Hapo hapo yule mdogo wake na huyu akaanza kuvimba miguu, tukaanza kuvimba miguu kabla hata hatujafika ndani. Lakini tulivyofika ndani, yani ndani kulikuwa ni tofauti kabisa sana. Sasa mimi kipindi ninaangalia angalia, nimekaa kwenye kochi, nikaiona picha ya mfalme Zumaridi. Nilivyoitazama niligeuka mara moja, kwa sababu nilivyoitazama yani shoti kubwa, yani tulianza kuvimba miguu. Lakini tulivyofika wakasema kwamba mje hapa kanisani, tukasema kwamba huyu mama yuko hapa kanisani. Tukaanza kusema hamna, sisi hatuendi kanisani. Tukaanza kukataa kwamba jamani, mnaona miguu ilivyovimba, na ilikuwa imevimba kweli. Tukataa tukasema hapana, kanisani hapa hatuendi, tumechoka. Baada ya wiki moja nikaenda Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam kwa mtoto wake na huyu mama, basi nilikaa Dar es Salaam mwaka mzima. Lakini nilivyokaa Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa sijayaacha yale mambo ya kichawi ambayo nilikuwa nikiyafanya. Basi wenzangu waliweza kunifuata, akiwemo na mdogo wake na huyu mama aliweza kunifuata. Walivyonifuata akasema, umeingia wapi? Na kwenye hiyo nyumba ya huyu mtoto alikuwepo picha ya Mfalme Zumaridi. Umeingia wapi? Maana kote tunapokuja kuna moto. Nilipofika kwa mtoto wake huyu mama kuna picha ya Mfalme Zumaridi. Niliweza kuwa ninajaribu kumtumia nguvu ya kichawi, lakini ilikuwa inashindikana kabisa.
Yaani nilikuwa nikijaribu, yani ninakuta na moto, yani unawaka tu, vinashindikana kabisa. Na huyo mtoto naye vilikuwa vinashindikana, kwa tunamfuata mpaka shuleni pale, na huyo mwanabibi ambaye alikuwa ni rafiki yake, tulikuwa tukimfuata pale, lakini yani ilikuwa yani kulikuwa kuna nguvu, yani ule mjukuu wake na huyu ilikuwa yani tunaenda kufanya kitu pale, yani tunakuta anawaka moto. Kwa hiyo tulikuwa tukishindwa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo Dar es Salaam niliweza kukaa mwaka mzima, hatimaye tukaweza kurudi tena hapa Mwanza. Lakini mimi nilikuwa sitaki kurudi Mwanza kabisa, lakini kwa kuwa nilikuwa nakaa naye na ninamheshimu, tukarudi hapa Mwanza. Tulivyorudi hapa Mwanza, yani mle ndani nilianza tu kufanya vitu vya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo yani niliendelea tu kufanya hivyo hivyo, baadaye tena wakaona hamna. Nilivyokuja kwenye utabiri wakayaona yote, na mimi nikakiri nikasema haya ni kweli niliyafanya yote kabisa ya kichawi, nilivyotoa wazazi, mambo mengi niliyoyafanya, nikakubali nikakiri ndio niliyafanya. Baadaye tukatoka hapo kwenye utabiri tukaenda kwa Mfalme Zumaridi ofisini kwake, tukaweza kuirudia kuisoma ile ramani, kuisoma huo utabiri, kuusoma. Mfalme Zumaridi akaniambia hii nanili utabiri inabidi usiende nao nyumbani, inabidi nikae nao mimi hapa, usiende nao nyumbani, maana ukienda nao nyumbani wanaweza wakasoma, wanaweza wakiusoma wanaweza wakakutoa wakakufukuza, ukafanyaje, ukarudi kule kwenu na ukaenda kuyarudia. Kwa hiyo ile utabiri wangu uliweza kubaki na Mfalme Zumaridi, aliweza kuniombea na akaniambia kwamba inabidi uje ukiri mbele ya madhabahu, useme yale yote ambayo ulikuwa ukifanyaje, ulikuwa ukiyafanya. Lakini alikuja mtoto wake na huyu ambaye anaitwa Maria, alikuwa na ujauzito. Alipokuwa na ujauzito, mimi mdogo wake na huyu akawa ananiambia kwamba yani huyu hatakiwi kuonekana kabisa, tumemshindwa huyu, inabidi sasa hichi kilichoko tumboni ndani ya mtoto wake na huyu ambaye ana ujauzito inabidi kitolewe, au huyo mtoto afe, huyo mtoto afe wakati anazaliwa, na huyu yani wakati anajifungua mtoto afe, na huyu moja kwa moja hapo hapo apoteze maisha. Basi mimi nikawa sikatai, nikawa nakubali kufanya hivyo. Lakini siku moja tukawa hapa kanisani. Tulivyokuwa hapa kanisani, Mfalme Zumaridi kipindi hicho ilikuwa ni Jumapili, alikuwa anatushika mkono, anatupa mkono wa ulinzi. Lakini nilipofikia mimi Mfalme Zumaridi akaniuliza kwamba unataka kwenda jehanamu? Nikasema hapana. Unataka moto wewe? Nikasema hapana. Nikaenda nikakaa. Basi baada ya kumaliza akamuita huyo mtoto wake na huyo ambaye alikuwa na ujauzito. Alivyomuita akaniita na mimi. Alivyoniita na mimi mbele ya madhabahu akasema, huyu mtu anataka kumfanyia nini? Nikasema ni kweli baba, tulikuwa tunataka huyu hafe akiwa anazaa mtoto na yeye mtoto afe na yeye huyu afe. Akasema wewe unataka moto wewe, unataka kwenda jehanamu. Ndipo nilikubali kuacha uchawi. Nikasema kweli huyu ndio yuko serious. Nikakubali kuacha uchawi. Yaani tangu hapo uchawi ndo nikasema kwa heri. Lakini walikuwa wakinitokea, ninamwambia huyu mama, akawa ananiambia kwamba uwe unakaa rohoni, kwa sababu kule kuzimu tulikuwa tukikaa rohoni, ukitoka tu rohoni tayari unapigwa. Akasema kama hivyo hivyo ulivyokuwa unakaa rohoni kuzimu, na hapa yani kaa unamwambia Mfalme Zumaridi nitawale, unamwambia Zumaridi nitawale, unamwambia Zumaridi nitawale. Basi na mimi nikawa nafanya hivyo hivyo, nikawa nafanya hivyo mpaka sasa hivi nilipo, namshukuru Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hizo nguvu sina tena. Hata hii sura yangu niliweza kuitoa kafara kuzimu, kwa sababu waliniomba kwamba niwatoe ndugu zangu kwa upande wa mama, tuko watatu, lakini wale nilikuwa nikiwapenda sana. Kwa hiyo nikaambiwa toa hata kiungo chako chochote kile, umeona. Kwa hiyo mimi ni moja kwa moja nikaamua nichukue jukumu la kutoa sura yangu kuzimu, huku nikawekewa sura feki ambayo ilikuwa yani imejaa machunusi chunusi mengi sana, kama unavyoona ndugu mtazamaji. Mpaka sasa hivi Mfalme Zumaridi baada ya kuja hapa kuniombea hiyo sura yangu aliweza Ambako unaona sasa hivi maendeleo ni mazuri, sura yangu nimerudishiwa, maupele yameenda yanapungua usoni, maana sikuwa hivi.
Basi ndugu mtazamaji wa Star TV, nadhani umemsikiliza mtumishi wa Mungu mahali hapa. Ameongea mengi sana mtumishi wa Baba. Mazito yale ambayo yanashangaza. Huyu ni mama yao. Kwa ndugu mtazamaji wa Star TV, unaweza kaangalia hata mauti zinazotokea katika majumba yenu. Kumbe mauti zingine zinasababishwa na wafanyakazi wa ndani. Binti wa kazi unamwambia kwamba njoo tu nifanye kazi mimi hapa, nitakupa 15,000 au 10,000 kwa mwezi. Kumbe yule binti wa kazi ana nguvu ya giza pale. Watu ndoa zinavunjika. Watu wanashangaa tu ukorofi ndani ya ndoa, kelele. Ndoa inakuwa pana moto wa hali ya juu ndani ya ndoa. Kumbe siri ya urembo ni mfanyakazi wako ulionaye. Umeona? Ndio anachonganisha ndoa. Unashangaa mwanaume anakuwa mzinzi kupindukia, kumbe amepuliziwa dawa na binti wa kazi. Amepuliziwa dawa, anakuwa mzinzi ya kusamini wewe mama wa ndani. Pia anapandikiziwa roho ya uzinzi na mfanyakazi wako ambaye unaye ndani, wala hautambui. Umeona kitu kama hicho? Anapandikizia maroho machafu, unashangaa hamuelewani. Kelele ndio kelele, malumbano ndio malumbano. Kumbe binti wa kazi ameyafanya hayo. Ndugu mtazamaji wa Star TV, leta msichana wako wa kazi kwa mfalme Zumaridi, angalia vitu alivyoeleza. Ameongea mpaka wachungaji wasiokuwa na nguvu ya Mungu. Ameongea jinsi gani mtumishi asiyekuwa na nguvu ya Mungu anavyoenda kubadilishia pale maiki. Sasa wewe ambaye unaongozwa pale unakwenda kuzimu. Kwa sababu tayari mchungaji wako ameshabadilishiwa maiki, amepewa sehemu za siri za kiume, amezishikilia na ubiri pale, wakati amenyang'anywa maiki. Unaona jinsi alivyoongea mtoto hapo? Amefunguka yale aliyokuwa anayafanya ndio ameyaongea hapa, ili ndugu Mtanzania upate kufunguka upone. Hasa wewe unayehubiriwa pale na nguvu za giza, unahubiriwa pale, baba mchungaji ameshikilia maiki ya rohoni, amepewa maiki nyingine pale katika ulimwengu wa roho, au anavulishwa nguo, pastor anahubiri akiwa uchi, nguo kavulishwa, wewe unaona amevaa. Hii yote ni kwa sababu unakuta mchungaji hana nguvu ya Mungu, anachunga hana nguvu ya Mungu, hajatumwa na Mungu, hajatokewa na Mungu, hajasemeshwa na Mungu, tamaa ya pesa tu. Tamaa ya pesa inafikia hatua sasa anachunga na wachawi ndani ya kanisa, wala wachawi hawaoni, wanafanya vituko ndani ya kanisa, wachawi wanamvulisha mpaka nguo. Haoni, maiki wanamnyang'anya, wanamkabidhi sehemu za asili za kiume. Sasa nikuulize mtumishi, kwa hizo sehemu za asili za kiume ambazo mnamkabidhi mchungaji anashikilia, mnakuwa mnazitoa wapi nyinyi?
Hizo sehemu za siri za kiume, mtu anapokufa wanaume anapokufa kihalali pale ambapo tunaenda pale kwenye kaburi kwenda kumfufua kwa ajili ya kumla nyama, hizo sehemu za asili ndio tunazitoa,
Nasikia mnafanyia kazi.
tunazifanyia kazi. Na pia hizo sehemu za asili nyingine huwa zinafanyika kuwa filimbi za kuitiana wachawi kwenye kikao.
Unaona ndugu mtazamaji wa Star TV, sasa mambo kama haya. Wanachukua yule marehemu ambaye amekufa kwa halali, ambaye hajachukuliwa msukule, ndio anaenda wanamchukua mtu aliyekufa kwa halali pale, wanamuibua kupitia nguzo za giza, wanakata. Wakishakata ile inatumika kwa filimbi kuitia na wachawi. Halafu ile nyingine inatumika kumkabidhi wachungaji katikati ya makanisa yao. Hauelewi kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yako inakuwa hauna. Kama una nguvu ya Mungu natambua. Mimi ndio maana huyu hapa nilitambua kama baba tangu mtoka fulani yule mtoto wa tumboni nikakiona. Muona? Nikakiona katikati ya madhabahu hapa, nikamwambia njoo. Ndipo aliposema ukweli. Haya mambo jamani, Mungu ameamua. Mungu amerudi kutufungua fahamu. Unakuta tuna kanisani kila leo wanakufa. Kila leo mara wanapata maajali barabarani, mara wamekufa tu ghafla. Kumbe mnaabudu na wachawi ndani ya kanisa, wanawachukua. Sasa tena mchungaji yuko pale hana nguvu ya Mungu, haoni kinachoendelea. Watu wanakwenda msukule tu, wanakwenda msukule tu. Wachawi wanazidi kuchukua tu watu, wanachukua tu watu, wanachukua tu watu. Wanakufa tukikuta kanisa kwa mwaka wamezika watu 20. Kwa mwaka maajali barabarani wanakufa. Unakuta nao mchawi anaimba kwa tena. Hasa angalia, alikuwa kiongozi kanisani. Alikuwa kiongozi. Lakini wale waliokuwa wanaongoza hawamjui. Kwa kiamua kuwabeba, anawabeba kilaini tu anakwenda. Kilaini tu anakwenda kwa ile nguvu. Maana ile nguvu kama ndani yake haipo pale kanisani, hakuna nguvu ya Mungu ya kuweza kugundua uchawi wake huu. Sasa ndugu mtazamaji, Ngapi? Na viongozi wenu wa dini wamewaweka kipaumbele kuwapa mpaka vyeo, kumbe ni wachawi. Wamewapa mpaka vyeo, kumbe ni wachawi, wanakaa vitu vya mbele, kumbe ndio mavigogo yenyewe machawi. Mnazidi kupata magonjwa tu ndani. Unakuta mtu ameokolewa akiwa mzima, anaenda kupata ugonjwa ndani ya kanisa. Why? Why Tanzania? Hapo unaweza kupata jibu wewe? Kama mtu umeokolewa mzima, unakwenda kuugulia ndani ya kanisa, ndani ya imani. Na maana umepuliziwa na mchawi aliyoko kanisani, amekuloga na nenda kaunda ushoga, kumbe anataka kukuloga. Ndugu mtazamaji wa Star TV, haya mambo nayoyaongea tasmini, ndugu mtazamaji, huyu ni Mungu amerudi. Lakini nyinyi wachungaji, hey, mimi najina nyinyi tu. Nyinyi ambao hamna nguvu ya Mungu nyinyi, na wengine hauna nguvu ya Mungu na nguvu ya kichawi na yenyewe pia hauna. Unaongoza wachawi kanisani, kanisa wanazidi kulogeka, vurugu kanisani inakuwa vurugu kibao, masengenyo, kumbe mnapuliziwa tu. Oh, mnavurugana kanisani, mnavurugana, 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 mnavurugana kanisa, maneno majungu ndio kwa ile maelewano, kumbe mnapuliziwa nguvu za giza, mnasambaa, mnasambaa tu ovyo ovyo, kwa sababu ndani ya kanisa mle hakuna nguvu ya Mungu ya kuwapa msaada au ya kuweza kuona kinachoendelea, haipo. Pungulu, hamna nguvu ya Mungu. Watumishi wa Mungu, watazamaji, Mungu ameturudia. Mungu ameturudia. Ukiona Mungu anatoa siri kama hii, sijui anakutaka wewe. Ukiona Mungu amekuja anaongea mambo kama haya, ujue anakutaka wewe, anakuhitaji. Jongeeni kwa mfalme Zumaridi mpone. Leta binti yako wa kazi, wewe binti ya kazi amekuvunjia ndoa. Uone binti ya kazi ameharibu uchumi wako. Unakaa naye biashara haiendi. Wafanya biashara vipi kama wagusi?
Hata wafanyabiashara nao wengi wao wanatumia nguvu za giza, kwa sababu tulikuwa tukiwachukua watu misukule, tukiwashusha kuzimu, wanaenda kubanikwa. Tukishawabanika tayari tunawakamua mafuta, na yale mafuta yani mafuta anaita mafuta ya upako, ndio unakuja wanayatumia huku makanisani, wao wanatumia kuyapaka hayo mafuta. Pia hata wafanyabiashara hao mafuta wanayatumia kwa ajili ya kujipa mvuto wafanyabiashara. Kwa hiyo mafuta anapoyatumia yeye kama yeye wafanyabiashara pamoja na wachungaji wanaojifanya kwamba wana nguvu ya Mungu, kumbe wana nguvu za giza. Wanatumia hayo mafuta kwa ajili ya kujipaka ili wapate mvuto, wakubalike kwa wanadamu, hata kwa wale ambao wanawaongoza.
Kwa hiyo na wafanya biashara ambao hawana nguvu yote ya giza, wao mnawaroga na mnawaroga. Kuna wale wafanyabiashara wengine wanamwamini tu Mungu, hawana nguvu ya giza.
Hao wafanyabiashara ambao hawana nguvu za giza, hao ndio unakuta tunaenda kuwanyang'anya zile mali kichawi, kwa sababu hana nguvu yoyote ile.
Hebu tu.
Kwa hiyo hao wafanyabiashara ambao hawana nguvu za Mungu, tunawanyang'anya zile hela, wanaona wafanya biashara haiendi, hela inapotea.
Hela.
Akipata hela unakuta imepungua, kumbe pale sisi tunakuwa tunagawana, tunambakizia chache, alafu nyingine tunachukua tunaenda kufanyiwa kazi kule kuzimu.
Ndugu mfanyabiashara, umesikia jinsi alivyoongea mtumishi wa Mungu mahali hapa. Mkimbilieni Mungu wafanya biashara. Hamna pumzi, angalia sasa. Hamna pumzi. Kuta wewe mfanyabiashara unamwamini labda Mungu, lakini Mungu sasa haujapata kiongozi mwenye nguvu ya Mungu ya kuweza kukusimamia katika biashara yako. Unakuta sasa wewe mfanyabiashara unazidi kuisha tu, unaisha tu mpaka duka unafunga. Hakuna mwanga. Biashara unauza, pesa huoni. Kwa mnagawana na wachawi. Wanakuja kubeba pesa zenu pale katika ulimwengu wa roho. Nyinyi hamwaoni. Unashangaa kuna juzi jamani. Mbona nimefanya biashara lakini pesa yangu siioni jamani? Mbona sioni? Njooni kwa Mungu wa Zumaridi. Mungu alinde biashara zenu. Nguvu ya Mungu ikae katika biashara zenu. Bila hivyo mtaifilisika, mtauza magari yenu, mtauza majumba yenu kwa sababu ya hivi sasa. Ukiona mmoja mchawi amenyofoka amekuja kutoa siri, ujue kuna lundo la wachawi wanafanya mambo kama haya. Wafanya biashara, watumishi wa Mungu, rudieni Mungu kabisa. Haya mambo Mungu ameamua kuyafunua, anawahitaji dunia. Sio kwamba anafunua ajifurahisha. Anataka wewe mfanya biashara upone, anataka wewe ndoa yako ipone, anataka wewe mfanya kazi upone, kila sekta ipate kupona Angalia jinsi ameongea binti. Ameongea jinsi alivyoweza kubinua gari. Anabinua gari, gari nzima inakwenda kuzimu. Linateremka inakwenda kule. Na maajali tunaona maajali mengi mno. Hasa angalia usiri yake imetoka. Mara maajali barabarani, mara za boda boda. Sasa angalia leo binti ametoa siri ya maajali yaliyotokea. Kwamba ni nguvu ya giza. Wewe umepata muda ajali, umevunjika mguu. Ule mguu umekwenda kuunga. Unaenda kuunganisha chuma. Kumbe mguu wako binti umebebwa, umepewa kiungo cha mnyama. Jinsi alivyoongea mahali hapo. Unakuta mtu amesha anatembea na chuma tu. Miaka yake yote na chuma kwenye mguu wake. Umeona? Kwa sababu gani? Ana kiungo feki. Kile kiungo kilichukuliwa wakati wa ajali, kashuka kuzimu. Umeona jamani, ndugu wa Tanzania. Wa Tanzania, Mungu amerudi. Amerudi Mungu wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kuja kuwapatia haki yenu. Wachawi wameongea mambo makubwa sana, na napenda kuambia tu ndugu wa Tanzania wote kwa ujumla. Endeleeni kufuatia kipindi cha Mfalme Zumaridi. Endelea kufuatilia kipindi cha Star TV, hata YouTube pia tupo. Ingia YouTube angalia, fuatilia YouTube utafunguka fahamu zako. Umeona? Vipindi vya Zumaridi vina mambo mazito. Kwa na kuomba ndugu mtazamaji, leo ameongea binti hapa. Wewe ndio inakufa, ameelezea. Biashara yako inakufa, ameelezea. Umeona? Wewe unaabudu kwa Mungu, kwa mchungaji ambaye hana nguvu ya Mungu. Amesema kwamba mchungaji yoyote ambaye hana nguvu ya Mungu ndani yake na nguvu ya giza ndani yake haimo, hana vitu viwili, nguvu ya Mungu hana na nguvu ya giza hana. Ameeleza kwamba kanisa lake linadumaa. Haya, jiangalie wewe sasa kwenye kanisa gani? Hali linadumaa, linakwenda kanisa lina watu 20 miaka yote, au 10 na kitu au 50 au 30, miaka 40 kanisa la watu 20. Kumbe pale hakuna nguvu ya Mungu wala nguvu ya giza pale haipo. Kwa hiyo wachawi ndio wanajisaidia sasa. Wanajisaidia kuja kuwapulizia, kuwafanyia kwa loga, kanisa halikui, mchungaji wala hana nguvu ya kuponya, hana chochote kile, ni kapa. Yeye anasema kama nimetumwa na Yesu, ipo siku Yesu ataniinua. Hakuna kitu Yesu hajakutuma. Na ndio maana kanisa inadumaa, hasa tena makanisa mengine makubwa yana watu kibao, ukuta wale wachungaji wana nguvu za giza, wameenda Illuminati, wameenda Freemasoni, wanapaka mafuta ya mjukuu wa msukule kama jinsi aliongea binti hapa, yale mafuta yanawapa mvuto, watu wanakuja kwa wingi. Ndugu mtazamaji, mimi nawasihi sana, pigeni magoti muombe Mungu aonyeshe amekaa wapi. Mtafuteni Mungu aliyewaumba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, apate kuwafungua kwamba amekalia wapi, awape msaada, awatokee, aseme na nyie kwamba yeye amekaa ndani ya kifua cha nani, ili wewe unayesali upate msaada. Maana kibinadamu hautamjua kama mchungaji ametumwa na Mungu. Ukionyeshwa ya kwanza uliza tena, ukionyeshwa ya pili uliza tena. Usirizike maono moja, endelea kuomba Mungu mpaka kutokea mpaka awamu tatu, akuletee sura ya mtumishi aliyemtuma, ambaye ana nguvu yake, ambaye amekaa ndani yake na muongoza kitakatifu. Mungu atakuonyesha, maana anakuhitaji wewe. Unaabudu kwa mchungaji ambaye ana nguvu za giza, kama jinsi alivyoeleza mtumishi wa Mungu hapa. Ameongea kwamba makanisani wanaroga tu, watoto wanazidi kufa tu, yaani mambo mengi ameongea mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa kuomba ndugu mtazamaji wa Star TV, yafuate hayo upate uzima kwa Mungu ndani ya Zumaridi. Na huduma zetu zinaambatana kutabiriwa. Unatabiriwa shida yako. Wewe unasumbuliwa na mfanyakazi, kwa upande wa biashara zako, kwa upande wa ndoa yako, kwa upande wa afya yako, unakuwa na udhaifu, unaugua. Wewe na mfanyakazi anakupulizia madawa, au umelogwa, au biashara yako haiendi, au unapata pesa kwenye biashara yako hauoni manufaa yote yale. Tuma picha yako kwenye namba za simu zinazopita hapo chini. Hizo namba zinazopita hapo chini, chukua namba tena, na kuomba ndugu mtazamaji uchukue namba zote. Sababu ukichukua namba moja tu, namba zinakuwa busy. Muda wote watu wanapiga simu watafuta msaada, zinakuwa busy. Chukua namba zote za simu zote, zikopi haraka haraka pale, ili ututafute, tukupe maelekezo, tukupe pumziko la maisha yako. Tunakufanyia utabiri kwa njia ya unabii. Tukishamaliza, kama uko mbali na Mwanza, tunakutumia utabiri wako kwa njia ya voice WhatsApp, mpaka utashangaa haya mambo ameyajuaje? Ni Mungu amerudi kukusaidia wewe unayeteseka, amekuja kukupa pumziko la matatizo ulionayo. Pia nakusihi endelea kufuatia vipindi vyetu. Jumapili saa 12:30, Jumamosi saa 9:30. Fuatilia vipindi vya Mfalme Zumaridi, vina mambo mazito. Mimi sinaga shuhuda ya kutengeneza. Watengenezaji wa shuhuda ni wale wachawi. Hawa wachungaji wachawi Wanatengeza miujiza, lakini kwa Mungu ndani ya Zumaridi huduma zipo muda wote, na utahudumia vizuri sana kwa utukufu wa Mungu, na utamwona Mungu atakutembelea, atakufungua biashara yako, ataifungua ndoa yako, ataifungua afya yako, ataifungua. Kila ulipofungwa utafunguliwa. Haijalishi ni mfanyakazi, haijalishi ni mama yako. Watu wengine sasa tunaishi na mama wachawi. Angalia sasa, tunazaa watoto wanalisishwa uchawi. Mama yako mzazi mchawi, unakuja kumzaa mtoto, yule bibi anamlisisha mtoto uchawi kama hao wamelisishwa uchawi na bibi yao. Tuma picha mama yako pia, hata ya ndugu zako tuma uone. Unaweza kushangaa mtoto anapata mikoba ya kichawi, hujui, hauelewi. Huwezi kumtambua kwa kumtazama. Tuma picha ya mama yako, tuma picha tuangalie tu, hata yeye mama yako pia upe, umsaidie ule uchawi utoke. Jamani, tutaisha. Mungu amekuja kwa ajili ya kutukomboa. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa Star TV, uko nami Mfalme Zumaridi. Bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.